Now listen. Hapa. Hapa. Haya. Haya kidogo. Nataka daktari akaribia hapa. Now. Hapa. Huyo mwenye anatembea atembee polepole, sawa? Haya. Hapo, hapa katikati. Asanteni. Now. Na tafadhali hapa msikubali ni wanyamazishe mara mingi, sawa? Si nyinyi ni wazee? Haya, asanteni. Mungu awabariki. Kwa kina Kaluma kuna shida ngapi? Kuna shida ngapi? Na ile shida kubwa ni afya ya mzee. Sawa sawa. Ile shida kubwa ni nani anatusumbua hapa? Mahali mtu wako asimame. Hata ukikuja huku hakuna mahali pengine pa kwenda. Sasa ukitaka kwenda labda upae. Are we together? Now, nilipokuwa najaribu kutafuta usaidizi jinsi ambavyo Baba Kaluma atasaidika bila kurudi katika mfuko ambao tunatafutia hii familia, kwa sababu my patron amechukua nafasi kubwa sana katika maisha ya hii familia, na ni yeye nilituma, na wakati nilimtuma alienda kwa kina Kaluma, na wakati alipima aliniambia nafasi ambayo tungependa kujenga nyumba ni ndogo sana. La pili, listen my brother, tumekubaliana mimi ndio niko juu sasa. Are we together? Now, na Baba Kaluma, we want a long life for him. Na we were advised ya kwamba condition yake hawezi kustahimili mahali kuna baridi sana. Na kwa hivyo nikatafuta zaidi vile ambavyo anaweza saidika kiafya bila kufirisisha familia yake. Na kwa hivyo I want to welcome Dr. Philip so that atueleze kuanzia kesho mambo yatakayofanyika. Let us welcome Dr. Philip, who also happens kuwa mshirika wetu hapa. Karibu daktari.
Naona wakifanya hivi. Top shooter, top shooter. Our bishop
Haya, thank you.
na kanisa letu la JCM. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. And so Bishop, as we promised, as our CEO said,
We, sio watu wote wako na sauti kama yangu. Kwa hivyo tumsikize.
we'll be taking
Mike, njoo tusikie.
Kaluma's father as from tomorrow as Jumuiya Hospital for treatment mpaka wakati atakuwa stable. And so tukimaliza leo watakuja hospitalini kesho Jumuiya Hospital, tuko pale Huruma ambapo atakuwa anapokea matibabu mpaka wakati atakuwa stable. Yes. And so that's our commitment. That's what my CEO talked to Bishop, and we are ready to take that route. Asante.
Kwa hivyo kuanzia siku ya kesho baba ya Kaluma atakuwa akipokea matibabu ya bure at Jumuiya Mission Hospital mpaka atakapopona. Let us appreciate Jumuiya Hospital. Mpaka hapo tuko sawa? Mpaka hapo tuko sawa? Mpaka hapo tuko sawa?
Ambia mwenzako tulia usikie ingine. Now listen. Na sijui kwa nini watoto wa kina Kaluma au wengine waliachwa nyuma. You should be here. They should be here. Watoto hao wengine wa kina Kaluma wanafaa kuwa hapa. Waje hapa watoto wao wote. Amen. Wakati wa Mungu ukifika na hakuna anayeweza. Amen. Are you together? Now, unisikize hapa vizuri. Sitaki tufanye mambo mengi. Mimi nikimaliza hapa tamleta Chris, alafu anirudishie niwahubirie. Ambie huo mwingine no tulitathirwo. Amen. Mwambie no tulitathirwo. Now, our patron yaje? Mnajua huyu ndiye anachukuanga TikTok za Kaluma. Wapi kelele yake? Amen. Now, listen to this. JCM tukiweka lawnmower yetu hivi inakatanga bila kubaki. Now, ukahari. Sasa mnajua huyu brother ya Kaluma ako shule na sister yake amekuwa kiongozi mzuri kwao na watoto wake. Listen. Aya, listen. Tunasikizana? Aya. Our patron, na ndio maana is okay. Thank you Dr. Philip. Naweza keti. Hiyo vuvuzela mwambie zima. Mwambie zima za. Aya. Listen. Our patron on Monday alichukua jukumu na akaniuliza na nikakubali. Na on Monday alienda kwa registrar of companies na tukaregister an IT company. Listen. Sasa na ukimeza filimbi. Aya. Sasa listen. Tukaona kwa mawazo yetu, mtuambie kama tuliona vizuri. Tukaona Kaluma ni mdogo, he's 17. Brother yake bado ni mdogo na sister yake hana mahali anafanya kazi. Kwa hivyo kitu cha kwanza tulifanya, we rented a 2-bedroom house. Tulia. Tulia. Ambia mwenzako tulia. Haya. Na already sasa hawa hawatarudi nyumbani. Huyu mkubwa, huyu ndiye atakuwa in charge of that company, lakini watafanya kazi na brother zake. Kwa hivyo huyu ndiye Atakuwa ana handle kampuni zote ambazo zimefanya Kaluma brand ambassador. Number 2. Sema eh. Aya, number 2. Yeye ndiye atakuwa in charge of their finances, kile ambacho Kaluma anapata. Na saa hii Kaluma Boy, zile kampuni zote I think zimetu approach, zinataka kumpatia kazi zikiongozwa na Mofam Lands and Properties Limited. Aya, listen. Wakati Kaluma ako shule na wakati anafanya content yake, sababu lazima asome. Semeni lazima. Lazima afanye nini? Wakati Kaluma hayuko shule, wakati hayuko, atakuwa anafanya kazi JCM TV. Are we together? Haya. Kwa hivyo mkiona Saturday tumempatia kipindi ya TikTokers, anaingia live na nyinyi mnamsupport na content. Huyu nitamuendesha kama nduthi mpaka aongee huyu. Haya. Now, so that wakiwa na brother yake wa sharpen their skills. Are we together? Mwanadamu ni skills. And their sister will take. Hao wasiwasumbue. Huo niliwasort miaka 2. Eh? Unaona vile wamedunga? Miaka ngapi? Na hiyo ni sadaka ya watu wa gani? Aya. Ai. Murang'a amka. Ai. Eh? Na ni sadaka ya watu wa gani? Na hawezi nipiga. Ama mmekasirika? Miaka 2. Yule ambaye hatukuwa tumenunulia nguo ni huyu kwa sababu wako nyumbani. Lakini nani? Nani walienda na yeye kwa duka jana? Judges, simama. Semeni master. Semeni master. Listen. Master alienda na huyu mtoto, na sasa huyu mtoto amepewa a full year supply of clothes courtesy of Judges Mahogany Limited. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Haya, top shot kwa Judges, top shot. Haya, listen. Madhe na mzae hatukuwa nao. Kwa hivyo hatukuwa tumewapanga. But kuanzia leo, madhe, wacha nikwambie. And listen to me. Mimi sinanga mama. Mama yangu alifariki na baba yangu akafariki. Kwa hivyo in Bishop Ben you can see their elder brother. Kwako sikia, kwako hakujawahi ingia gari, yangu itakuwa inaingia mpaka kwako.
Ni ukweli. Now, huyu mama mnaona, si mlimpata na kitambaa? Si mlimpata na kitambaa? Kuanzia leo hii ako JCM. This is called an altar of total change. Kuanzia leo kuja kui. Kuanzia leo huyu mama kama ni kitambaa atakuwa anavaa kitaka ama akikuja kanisa. Na kama ni kuvaa nguo, kama atavaa nguo isiyokaa vizuri ni akienda shamba. Are we together? Maisha yake mpaka kuvaa imefanya nini? Na kuanzia leo atakuwa akipokea a full supply of wigs. Tuko sawa mpaka hapo? Atakuwa akipokea a full, vuvuzela tulisema ni moja unazima. Haya, sikiza. Atakuwa anapokea a full supply of wigs kutoka kwa Koirozi Wigs Manufacturers. Haya. Haya, ambia mwenzako kitunguu ya JCM imeanza. Na leo ameletewa za kwanza. Wacha nimuonyeshe vile Madhe atakuwa anakaa. Madhe usijali. Wacha tukupange. We are Kenyans for. Wacha uone vile Madhe atakuwa anakaa. Madhe atakuwa anakuwa anakaa hivi. Na wewe usivae za Madhe, utapangwa. Na sio moja peke yake, ziko mingi na kuna zingine hapa. Ati avae? Hapana, hatuwezi muharibu hii. Avae gai ya ndani aya. Avae, avae. Hata mimi nimesema Madhe chomoa kama umeme sasa. Sasa mama atakuwa anakaa hivyo. Now, haya, sikia. Nimalize ama niendelee? Haya. Hata leo, hata kama hatutahubiri, si ni mahubiri. Kuna haja nishinda hapa nikiwachokesha, si ni mahubiri. Nani ajui hapa mbinguni ni wapi? Nani ajui nani anaishi huko? Si mtu ndiye ataamua ataenda lini? Haya, now listen. Vijana wa Kenya, sisi tutatumia simu zetu vizuri na mitandao vizuri, na Kenya haitaenda vile Nepal ilienda. Sisi tutashikana, mwenye ako kwa shimo tunamtoa, tunamfanya kitu, anasonga tukiangalia katikati yetu, mnaenda mnakaa chini Chris, mnakuja mnaniambia Bishop, tumeangalia na tukaona huyu kijana anaweza kuwa kiongozi mzuri. Tunamshikilia Kenya yote, anaingia kwa hiyo nafasi, Anashikilia vijana wenzake. Si hapo ni sawa? Haya. Nataka niulize, hapo ni sawa? Haya. Mzae na yeye. Sababu unajua wazee husahaulika. Ni ukweli? Wazee hufanya nini? Nataka nione kama Vazi Hub amefika. Vazi Hub.